Okay. Asanteni jamani kwa fursa hii. Mimi naitwa Lofty Matambo, ni mtangazaji na mhariri wa dawati la Kiswahili pale NTV, na niko hapa na pacha wangu, atajitambulisha mwenyewe.
Na mpacha wake Lofty Matambo, mimi ni Fridah Mwaka, huwa anasema siku zote ukiniita nitaitika. Vile vile pia mwanahabari katika kituo cha NTV.
Na umeitwa ukaitika.
Na nimeitwa nikaitika.
Na mmependeza sana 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 sana.
Asante.
Aha.
Asante.
Asanteni sana.
Asante.
Na labda kwa haraka haraka tu mmejivalisha ama mmevalishwa na mtu?
Kwa kawaida sisi huwa tunavalishwa na mtu na mtu mwenyewe yuko hapa. Mtu mwenyewe ni pacha wangu Kichuna. Waambie duka laitwaje?
Tuko na duka House of Kichuna. Pale unapata kila kitu, yani tunashona kama ni suti, kama ni madera, kama ni manguo nzuri, kama ni nguo nzuri nzuri.
Ndio.
Kwa hivyo ukituona hewani tumeng'aa, basi tumeng'aa kwa sababu ya House of Kichuna.
Ndio, ndio.
Ni bidii yetu.
Na labda huu mwezi wa Ramadhani mmefunga nyinyi ama makobe?
Kweli kabisa, asetaka kufunga na wenzake mwezi huu huitwa kobe, lakini sisi si Waislamu, lakini huwa tunatafuta baadhi ya siku, maana tunafanya kazi na ndugu zetu Waislamu, na kwa sababu ya heshima haswa kila Ijumaa kama hivyo tunawakumbuka kwa nguo na kwa dua. Kwa hivyo tutavaa mavalio ambayo yanaendana na dini yao, na zaidi pia tuwapigia dua, lakini tunatafuta baadhi ya siku ambayo tunafunga pamoja ili kuwasaidia ili ule mfungo uwe wa heri na uwe mwepesi kwao. Ndivyo tufanyavyo hadi siku ya mwisho.
Ndio.
Sasa hivi tumemaliza kumi la kwanza ambalo ni kumi la Rahma, na tutakuwa tunaingia katika kumi la pili, la tatu hadi tumalize pamoja nao.
La Rahma.
Ndio, ndio. Na nakaa Lofty, wewe unajua sana mambo za Waislamu kule.
Nimeishi nao, nimezaliwa nao, nimekuwa nao pamoja na Kichuna kule Mnarani, Kilifi, Mombasa, wapi.
Tumeishi pwani, naam.
Kwa hivyo tuwafahamu.
Pwani ni nyumbani, hata ukikuja pale nyumbani pia utapata tunapika mapochopocho. Sisi hatujui kula hivi vyakula vya huku Nairobi vyaitwa nini, mashakura.
Mashakura.
Sisi ni nazi nazi, sukari sukari, unajua pweza pweza.
Aha. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wewe wamuonaje?
Tafi tafi, una una.
Umuone kama tafi tafi.
Na labda venye mmeishi Mombasa, mkalelewa Mombasa, mkaishi na Waislamu, hakuna siku labda mshaikuwa tempted labda kukuwa Muislamu?
Mara nyingi sana, lakini uzuri kwa wale wote ambao tumetangamana nao kama rafiki, tumekuja kukubaliana, kuelewana pamoja kwamba jamani, Mungu mmoja,
Naam.
Kweli.
sote twamwabudu yeye na lengo letu na azma ni kufika mbinguni. Mswahili akasema jamani, nyumba moja, kwa nini tupiganie fito?
Yeah.
Kweli, kweli, kweli.
Basi.
Lofty, mambo vipi? Kwanza nataka kusema kwamba mnapendeza, mavazi yenu yapendeza
Salama sana.
Asante.
sana. Ningependa kuuliza ile swali, ukaribu wenyu nyinyi wawili, most of the time mkiwa pale kwenye screen, kuna vile watu wanasema ah, mwapendeza, hadi watu wanaonelea ni kama kuna vile mko kwenye mahusiano ya kimapenzi hivi.
Aha.
Kweli.
Hilo jibu, hilo swali nitamuelekezea mwenzangu. Msaidizi wangu atajibu.
Lakini mimi niko na swali kwenu, kuna shida gani tukiwa na ukaribu? Kwa sababu nyinyi wenyewe mwapendezwa na ukaribu wetu, ama vipi?
Hapana, sisi
Vile tu watu wanafurahia wakiwaona.
shida yetu tu ni harusi tu, tualikwe harusi.
Harusi.
Hiyo ni shida yetu tu.
Fagieni kwenu.
Okay. Na ningetaka kukuuliza Lofty, wewe na Tricky mko na ukaribu gani wewe na MC Tricky?
Tricky ni kakangu, Tricky ni kakangu wa karibu sana, manake tulifanya kazi pamoja katika kituo ambacho tulikuwa tukifanya kitambo, Radio Maisha,
Naam.
Ndio, ndio.
na kipindi chake wakati ule kabla ya kuondoka kwenda kwingineko alikuwa anaingia baada ya mimi. Mimi nilikuwa nafanya kipindi cha Injili kinaitwa Safari Asubuhi Alfajiri, naamsha watu na neno, alafu yeye anaingia anafanya Maisha Asubuhi. Kwa hivyo pale ukaribu wetu ukawa na urafiki ukawa, tukitoka pamoja twapiga gumzo, tuingia katika mgahawa, twala pamoja, twanywa pamoja. Kwa hivyo nikija hapa katika A Tricky Comedy Circuit, nimekuja kumshabikia, kumkongowea, kumshangilia na kumpa shavu ndugu yangu Tricky.
Sakit. Naam.
Na nafurahia sana kwa sababu mti hata mbuyu huanza kama mchicha, mbegu inawekwa, inachipuka, inamea, na baada ya kuweka mbolea katika mizizi, mbolea hii ambayo inagawanya na serikali, lakini mbolea ya uwajibikaji na kujituma, matawi huchipuka. Na naona Tricky kama tawi moja kubwa kutoka kwa Churchill, na ndio maana nimekuja hapa mimi kama mpenda sanaa kuja kumfagilia pamoja na wenzangu, mpenda
Mpenda kicheko.
Kicheko.
kicheko, nimekuja hapa kucheka.
Sasa mnaona kwa nini wanatembea na Lofty? Kwa sababu akizungumza anazungumza kwa niaba yetu sisi wawili.
Ndio. Ndio.
Umesikiaje hicho Kiswahili?
Na labda Frida, wewe kwako wewe Frida, labda je, una mtu?
Ah?
Lakini mbona nyinyi mnaumbea?
Hapana, tunataka kuangalia sababu aweza kuwa na wivu labda ukitembea na Lofty, sababu kama ingekuwa wewe wapo ni wangu ningekuwa na wivu.
Mimi nimekabwa, nikakabika, lakini hayo ni mambo ya kwangu.
Kweli. Ndio, ndio.
Ehe, mambo ya kwangu siyaleti katika mitandao.
Ndio, ndio.
Mkiona kile ambacho mtaona katika mitandao mkitaka kujijazia, basi nyinyi
Kweli.
Mimi naomba kaka muulize amekabwa na nani?
jijazieni.
Umekabwa na nani?
Fagieni kwenu.
Ndio kibwagizo hicho.
Ndio kiwagizo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Na Lofty sasa, na tukiachana na labda na habari za Tricky, kuna habari zimekuwa zikitrend sana hivi jana na juzi.
No.
Naam.
Kuna mwanahabari wenu mmoja alivamiwa pale wakati wa maandamano, na sijui kama amefika wapi na labda mambo yake vipi.
Eric Center.
Pengine sitazungumzia kwa undani sana kuhusiana na hilo kwa sababu ni ilipofikia ni kama swala binafsi, maanake ni swala la ugonjwa, lakini naweza sema kwamba kwa sasa hayuko katika hali ya hatari. Alifaa kufanyiwa upasuaji, lakini madaktari wakachukua picha yake ya CT scan na kufikia jioni walikuwa wamesema huenda wakasema hana haja ya kufanyiwa upasuaji kwa sababu dawa zitakwenda vizuri. Zile ganga ganga za mganga zimempatia mgonjwa wetu matumaini. Kwa hivyo tunataraji kwamba atatoka hivi karibuni, kama si kesho, kesho kutwa. Na isipokuwa tu letu ni lile tu kwamba tunaendelea kuhukumu, kukashifu na kupinga vikali tukio ambalo lilitokea kupitia mikono ya polisi na waandamanaji mpaka akajipata pale alipo, lakini kwa sasa yupo.
Unajua tunasema kwamba pia wanahabari si eti hawa ni maadui. Mwanahabari yuko pale kwa sababu ya kazi yake, na kazi yetu ni kwa sababu ya wewe mtazamaji. Kwa hivyo usituone kama adui, usichukue mawe utupure. Unajua vituo za machozi usielekeze upande wa kwetu. Sisi tuko pale kazini, na kama si mwanahabari basi Mkenya yote hangejua ni kipi kinachojiri. Kwa hivyo kwa Eric Center pamoja na Timon wa KTN tunawatakia kila laheri, afueni ya haraka, lakini tunawaambia kwamba wale ni shujaa katika ulingo wa wanahabari.
Naam.
Ndio.
Pengine si wao peke yao, kuna wengine hata katika media yetu pia wameumia.
Naam.
Mna msimamo gani kuhusu maandamano yanayoendelea?
Bosi wangu atasema.
Msimamo wetu katika maandamano ni kwamba unajua sisi ni wafanyikazi huru. Tasnia yetu ya wanahabari ni tasnia huru ambayo haifai kuegemea mrengo wowote.
Naam.
Tukisema tunataka maandamano yaendelee, tumechukua mrengo. Tukisema tutaki yaendelee, tumechukua upande.
Chukua mrengo.
Kwa hivyo sisi tutasema kwamba tutaangazia kinachoendelea. Kikitangazwa leo kwamba maandamano yamekoma, hiyo mwaiona kwenye habari.
Basi.
Kikitangazwa kwamba maandamano yanaendelea Jumatatu na Alhamisi, hiyo pia mwaiona kwenye habari. Kwa hivyo kwetu sisi msimamo ni kwamba tunataka uhuru wa vyombo vya habari, wanahabari waheshimiwe, waandamanaji pia nao wajue kwamba kuna wanahabari pale, wengine wanarusha mawe na pia kuna mali za watu, lakini sisi hatutasita kuangazia manake mamlaka ya mawasiliano CA walikuwa wameandika barua wakasema kwamba vyombo sita vya habari vikome kupeperusha moja kwa moja ama vinyang'anywe leseni yao. Tukapiga kelele na wakaregesha, wakatupatia ruhusa kwamba tuendelee. Ni kumaanisha kwamba tumepata uhuru wa kupeperusha na ni sawa, si kinyume cha sheria kwamba tunafanya hivyo. Kwa hivyo huo ndio msimamo wetu kuhusiana na kinachoendelea nchini.
So baadhi ya wananchi wacha nitumie kizungu kidogo, wana feel kama NTV inaegemea upande mmoja. Hilo ni ukweli ama uongo?
Nafikiria kila mti wenye matunda hupigwa mawe na siku zote binadamu kama unasifiwa kulia kushoto, mbele nyuma, jiangalie wewe labda uko na kasoro fulani. Kuchukiwa kwetu na pengine watu kusema tunaegemea ni kwa sababu ya taarifa zetu kutoka maandamano ya anze zimekuwa ni taarifa wazi, taarifa ambazo hazifichi. Tumetoka kama majagina, tumetoka kama miamba, tumetoka kama kauli pana na kinywa kipana cha jamii bila kutisha. Kama ni askari amepatikana akipiga watu, si twamwangazia, twamtaja hadi jina na kadhalika. Nafikiri ndizo ndo taarifa ambazo tumefanya watu wakafikiria tuna mirengo yoyote. Lakini kwa nini wakati wa uchaguzi uliopita, wakati wa kampeni tulisifiwa kwamba NTV ni kituo kimoja ambacho hakina pande zozote ambacho kinaegemea?
Hakina. Naam.
Mbona sasa
Lakini ni hiyo hekima ya kusema kwamba mti wowote ulio na matunda lazima nini?
utapigwa mawe?
Basi.
Na labda Lofty na Fridah hamuogopi ni maisha yenu, ama sisi kama wanahabari hatuogopi maisha yetu, sababu saizi ni kama sisi ndio tunalengwa sana.
Walengwa.
Ndio.
Wanahabari tumejitolea mhanga, lakini ngoja nikwambie, usimwabudu binadamu, mwabudu Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe ndo anajua kesho yako. Kwa hivyo ukijitolea, maisha yetu tumejitolea kwa sababu ya kazi yetu na kwa sababu ya kazi ya mtazamaji. Mbona tuogope binadamu? Ndiyo maisha yetu saa nyingine katika hatari, lakini yote tisa, Mwenyezi Mungu anatuangalia.
Na Lofty, wewe labda na ama Fridah, mmoja wenu, tungeomba tuambie labda kwamba kuna wakati labda nyinyi wenyewe maisha yenu ishafika kuwa hatarini, labda mkapigwa, mkaporwa.
Mara nyingi sana mimi niko na visa kadhaa ambazo nimekuwa nikiangazia matukio. Kwa mfano, kuna wakati nilikuwa Korogocho na Dandora, na nilishaizunguka. Mnaona jinsi mlivyonizungusha na mmenizunguka na mikrofoni, yalikuwa mapanga na nyundo, na hatimaye makundi hasimu, kundi moja lilijitokeza na kuomba msamaha na tukaachiliwa. Nishajipata katikati mimi mwenyewe ya vurumai wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa yarudi kutoka Marekani kama mnakumbuka, akachukua barabara ya Likoni kuingia, akitaka kuingia barabara ya Jogoo Road ili kuingia Landhies Road kuingia mjini, kulikuwa na vurumai na mimi nilijipata karibu nzimie, nilifanya kumwagiwa maji ndo nikaamka katikati ya maandamano. Kwa hivyo inafika pahali pia tunazoea, tunakuwa na roho ngumu, kwa sababu tusipoenda nani ataenda? Nyinyi mnahitaji habari, nyinyi wanahabari, lakini kuna raia wanahitaji.
Ndipo hapo sasa kujitolea mhanga.
Kwa hivyo lazima tujitoe muhanga.
Wanahitaji.
Ndio. Na jambo la mwisho labda tukimalizia, jambo mtaka kuambia Wakenya ni katika hali huu mgumu ambao nchi yetu inapitia.
Katika wakati huu mgumu, mimi naweza waambia kwamba tumepitia mengi kabisa kama taifa na tunaendelea kuyapitia, labda ni kipindi cha mpito. Waswahili wanasema jamii ni giza halikungi mpaka kuwe kuelekea kucha. Ikifika saa 9 alfajiri, saa 10 ndo giza la tanda. Kumbuka kwamba kunaenda kucha, na wakati kama huo ndo unahitaji kutiwa moyo, na moyo wangu ambao nautoa, natoa pia kama ushauri labda kwa viongozi wetu. Tumeona katika mtandao, mimi nimekuwa mstari wa mbele kati ya wale watu watano wa kwanza kumkashifu kiongozi na mbunge wa Nyali Mohamed Ali Jicho Pevu, ambaye alikuwa mwanahabari mwenza, tulikuwa pamoja pale KTN.
Ali, Mohamed Ali.
Leo hii anatukashifu kama wanahabari, anasema kwamba tunafanya kazi kwa kuegemea. Mtu wetu wa NTV Eric Sinta Timon wamepigwa na tia na damu kila pahali.
Damu.
Anasema kwamba walikuwa wanafanya nini karibu na gari la Raila Amolo Odinga ambalo ni gari ambalo lilikuwa ndo linatoa sauti. Tumeweka microphone kuchukua sauti ambayo itakuwa ni nzuri kwenda hewani. Kwa hivyo viongozi kama hawa, mimi najitokeza bila kuogopa kwamba ndo tunafaa pia wajiangalie, na inasikitisha kuona kwamba ni mtu ambaye alikuwa mwanahabari kitambo. Kwa hivyo kwa viongozi wetu na vile vile kwa wanasiasa wote kwa ujumla na wananchi, jameni, kila kitu tufanye kwa staho. Maneno kurushiana na kadhalika si mazuri. Nafikiri na pia tusikubali wanasiasa watutenganishe.
Alafu pia tukifanya katika hiyo hali ya stahu, pia sisi kama vijana, sisi ndio viongozi wa leo na hata wa kesho. Hii ni funzo kwa Wakenya wote. Unapoenda debeni kumchagua kiongozi, wewe unachagua kiongozi aliye na hela ama unachagua kiongozi aliye na busara na nyoyo tu zile za kusaidia watu, ama wewe ukidanganywa na 200 300 basi unasema huyu ni kiongozi. Ni funzo kwetu sisi wote, lakini yote tisa, fahali wawili wakipigana, nyasi ndio zinaumia.
Nyasi ndio muhimu.
Kweli.
Na nafikiria mwisho kabisa ni vizuri sana tunapopitia mambo kama haya tuangalie maeneo ambayo tutakwenda kujivinjari, kuburudika.
Naam.
Na ndio maana sisi tumekuja hapa kwa Tricky Comedy Circuit kwamba hatujaenda kutafuta mawe.
Hatujaenda wapi?
Nasikia watu wanauza mawe shilingi 10 10. Sisi tumeamua tunakuja kucheka. Maana yake Waswahili wanasema hakuna dawa bora kuliko kichekesho, na ndio maana tuko hapa.
Kicheko.
Ya mwisho kabisa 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 kabisa.
Tuko live jamani, tualike watu ama yarekodiwa. Kama tuko live hapo ulipo toka jamani, kimbia hapa Nairobi Cinema, tuje hapa tuchekeshwe na Tricky na wenzake wa hapa Kenya, wengine Uganda, wengine Tanzania. Tunasahau yale yote ya Na kuna kaka pale, hebu njoo kaka kidogo hapa.
Unaona hata wenzetu ndio hao.
Njoo. Njoo. Anaitwa Kaka Zema.
Kaka Zema.
Kaka Zema ni mwanahabari shupavu, mtangazaji wa michezo na kadhalika. Pia yeye ameamua kuja kucheka, kuondoa moshi wa tear gas ambao ameukula wiki nzima.
Labda niulize swali, mnaomba kuambia the sitting president na Raila Odinga, mnaomba kuambia nini katika wakati?
Mrushie kaka Zema angalau pia msikie sauti yake.
Watujali sisi kama wananchi tu, hicho ndicho cha muhimu, kwa sababu wakijijali wao sidhani kama taifa litasonga. Wakitujali sisi kama wananchi, wajue tunataka nini, wafahamu malilio yetu, litasonga vizuri sana. Kwa hivyo muhimu ni maslahi ya mwananchi wa kawaida tu, yule hasla, yule mama mboga, yule jamaa wa nduthi, naambia anafaa kuweza kupewa majukumu mbele kabisa.
Naam.
Najua kuongezea, nafurahia kwa sababu sasa hivi watu wamejiita pia mahasla, watu wa Kenya Kwanza wamejiita mahasla, wanasema sote twateseka. Kwa hivyo basi hasla Bila kuangalia mirengo ya kisiasa. Nafikiri kilio ni cha Wakenya wote.
Kwa hivyo nyinyi mnaangalia hili swala kabisa ni swala la njaa la Kenya mzima na si swala la kuangalia kama ni kipande gani huko ama uko kabila gani au.
Nafikiria tukiangalia vipande na mirengo ndio tutakuwa tunapoteza dira. Kwa hivyo hata tumetoa wito kwa mara nyingi sana kwa viongozi wenyewe wanaotoka nje na kupiga kelele katika maandamano waweke kipaumbele matakwa ya wananchi. Yao binafsi sisi hatuyajui. Mimi hapa nikiulizwa kwa nini watu labda wanalia, kuna shida gani, mimi nitasema wananchi wako na njaa, labda washukishiwe bei. Haya mengine mimi ni yao wenyewe ya kisiasa.
Na kama mnavyotuona pia tunang'aa kwa uswahili uswahili jamani, au
Kweli.
Sana.
sio?
Asante. Asanteni.
Asanteni, asanteni.
Thanks so much. Sa.
Okay.